Huu samaki mweusi ni samaki aina gani? Mimi hata
Hello.
yeah.
Are you recording now?
Yeah. How is this one?
This 3 pieces 9 pound.
Okay. So what the name of this?
It's mackerel. Which country you are from?
In my country we don't have like this.
Which country you are from?
Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Okay.
You know Tanzania in East Africa.
Okay. But Nigerian people loves this fish.
Ah. I know this one and I know this one, but and this one.
Yeah, red snapper. That this fish tastes very good. Yeah, it's very delicious.
Okay. Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Leo tumekuja kwenye soko lingine ambalo ni maarufu sana kwa huu mji, ilikuwa Bolton Market. Ni soko ambalo lina jina kubwa sana kwa muda mrefu, watu walikuwa wanakuja kufanya shopping hapa kwenye hili soko, na tutajaribu kuingia undani wa soko lenyewe. Soko lipo vizuri, unaona lipo sehemu hizi zote. Ni soko ambalo kila mtu ambaye anaishi kwenye mji huu wanakuja kufanya shopping hapa, na tutajaribu kuingia ndani tuende kuangalia kwenye hili soko la Bolton Market. Tunaenda kuangalia kuna kitu gani kinauzwa humu ndani. So watu ni wengi, tunaenda kuangalia kuna nini na nini. Unaona soko lipo na vitu vingi sana. Kwa mfano kama hapa 2 for 10 pound. Kuna perfume kama hizi unaziona, unaona 2 for 10 pound. Vitu tofauti tofauti kwenye hili soko. So
The red one, I don't think there's any left.
hi man.
All right.
Yeah. Okay. So ndo unavyoona perfume, mikoba ya watoto wa kike, vitu ni vingi sana ndani ya hili soko. Soma waangalie. Kuna hizi wallet. Nani anauza? Are you here?
Yes.
How much the wallet?
Which one?
This one.
£5.
Okay. You don't have the different one because this one. Only this one. Okay. Thank you. Tuangalie humu kwenye haya maduka kama kuna vitu vingine tunaweza tukapata, lakini vitu ni tofauti tofauti, ndivyo unavyoona. So duka vipo tofauti tofauti, so huwezi jua ni kipi kizuri na ni kipi sio kizuri, lakini tutazunguka kwenye maduka kila upande, tuendelee kuangalia.
Kipi itakuwa kipo kizuri na kipi. Vitu ni vingi sana, ndio unavyoona kama hapa. Vitu vingi sana. Twende huku upande wa samaki navo tuangalie wanapouza nyama, samaki. Sehemu ziko nyingi sana, so ukiangalia humu wanauza kila aina ya kitu, so huwezi jua kipi ni samaki wa kila aina. Hawa naona ni wale wanaitwa perege, ndio unavyowaona. Samaki wa aina nyingi, kwa mfano kama hawa wanauzwa paundi 8. Huu samaki mweusi ni samaki aina gani? Mimi hata yeah.
Are you recording?
How much this one?
Are you recording now?
Yeah. How much this one?
This 3 pieces, 9 pound.
Okay. So what the name of this?
It's mackerel. Which country you are from?
In my country we don't have like this.
Which country you are from?
Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Okay.
You know Tanzania in East Africa.
Okay. But Nigerian people loves this fish.
Ah. I know this one and I know this one, but and this one.
Yeah, red snapper. That this fish tastes very good. Yeah, it's very delicious.
Okay. Let me ask. So I need, so 4 for 9 pound.
3 pieces, 9 pounds. Yeah.
Okay. I'll be back. Let me go that side, then I will come back, inshallah.
Okay.
Okay. Okay, mnaona hizi samaki hizi zote ni samaki za kila aina.
Hello, big brother. Alpha.
Unaona? Sorry. Samaki ya kila aina mpaka utumbo. Utumbo, nini? Eh? Unaona utumbo, maini, miguu. Aha. Jamani, huku sasa tushakuwa kama manyani, watu wanakula ngozi jamani. Ah. Okay. Hii ni pua ya ng'ombe. Naona imeandikwa beef. Hii ni ng'ombe. Okay. Ah. Miguu ya kuku. Kweli tunaona maajabu hapa. No yet, I'm still looking. Yeah. I'll let you know, yeah. So miguu ya kuku hapo mnaona. Ah, share hapa mna kitu naweza nikanunua hapa. Inatisha. Yaani vitu vya ajabu ajabu huwezi kuelewa. Nyama ndo zimewekwa hivyo unavyoona kila sehemu. Ni soko kubwa sana hili. Lina muda na mayai. Unaona aina ngapi za mayai hapa? Ni mayai ya nini haya? Hivi vidogodogo. Viai vile. Quality egg.
Yeah, they're 2 for a fiver then, brother.
What type of this egg is this?
Quail eggs, quail.
All right.
Very nice.
Because I know only this and that.
Yeah, no, you get quail, small bird. That's it there. That's it there.
All right.
Quail, very nice. Very sweet.
Thank you very much. All right. Thank you.
No trouble.
Mayai ya aina zote mpaka nimeshangaa. Huku bwana wenzetu wanaokula kitimoto, mambo yenu hayo. Sisi hatuli kitimoto. So ni soko ambalo Ukitaka cheni, ukitaka pete tena nazo unazipata hapa. Nalo ni soko lingine ile la pete, cheni, kila kitu unachokitaka unakipata hapa. Na huu upande wa nguo.
Tomar fixo.
Hilo ndo soko lingine ambalo unaweza ukapata kila kitu unachokitaka.
Lunch box लेना आप। कहती है मम्मा जी lunch box.
Ngoja niangalie huku kama labda kuna kitu kizuri, lakini masweta hapa karibu kutaanza baridi. Hizi ni sweta za mikono mifupi, hii ya mikono mirefu nayo ni sweta nzuri, kila size, vibegi kila aina naona. Na humu ni viatu, unakuja huko kwenye viatu unaangalia kiatu gani utakachokipenda. So unapata viatu, unapata kila kitu hapa. Viatu hivi hapa unaona vya kijanja navyo. Hili soko ni haya, you alright? Viatu vya watoto sasa hivi. How much the shoes?
Which one?
That one?
5.
£5.
Yeah.
Okay, nauza paundi 5 hizo. Ngoja niangalie na hizi. Ni kijanja janja hizi, lakini ndio hivyo. Hamna viatu hapa vyenye msingi na viona, lakini vinaridhisha kwa mtu mwenyewe. Na pijama za kila aina hapo. Taka pijama za kila aina zipo hapo. Ngoja tuende huku tukaangalia. Mdoli mdoli
ये देखिए मियाँ मेरे से लेना है maroon वाला।
na mitandio ya watoto wa kike
ये लेना जैसी की लेना है।
paundi 1, hizi zinauzwa paundi 3, 3 3 pound. Hapa watu ni sehemu ya kuja kula. Tuangalie tena upande wa pili wanauza nini huku, tushaona. Ngoja tuangalie na huku. Tuangalie na upande wa huku wanauza nini. Maua yanapendeza vizuri ya kubandikiza kwenye nyumba kama background. Wanauza shilingi ngapi haya? Wanasema 3 for 5 pound. Yaani unachukua matatu haya, nadhani ni aina yote. Hapa ameandika 3 for 5 pound, hapa ameandika 2 pound each. 2 pound each. So ngoja tuangalie kwa nje kuna nini tena, tutokee huku nje. Huku nje naona kuna ujenzi tu unaendelea. Ngoja turudi ndani. Nyanya hizi, maapo. Ngoja turudi ndani. Twende kuangalia ndani kuna nini.
Sorry. Ndani huku mboga za majani. Huko sasa ukitaka mboga za majani za aina zote, ukitaka spinach, ukitaka cabbage, ukitaka carrot, ukitaka nini, yani kila kitu ambacho unachokijua kwenye mashamba yetu ya Bongo na tunalima viko hapa. Kwa mfano kama hapo unaona papai, unaona kila kitu ni viazi vitamu, ndizi kabisa. Aka kitunguu aka. Ona kitunguu. Hiki ni kitunguu aina gani sasa? Kitunguu kidogo kiasi kama kile mpaka kinashangaisha. Huwezi amini hata kama ni kitunguu. Na papai, unaona papai za aina yoyote tu. Nazi. Sasa hizi sio nazi za Bongo hizi, hizi ni nazi zao. Mihogo nini? Pata mihogo. Unaona? Bana, mimi nimeshindwa kujua ili dude. Ili dude ni nini? Hebu mniambie wabongo wenzangu. Hili ni nini? Kwanza hizi kwanza sawa nazijua na hii najua, lakini hili nimeshindwa kulijua. Hebu mniambie hili linaitwa nini? Kwa wabongo wenzangu mniambie linaitwa nini kwa Kiswahili na hili hapa linaitwa nini kwa Kiswahili? Hivi vitu viwili yani nimeshindwa kuvijua kabisa. Ingine ni bamia, bamia linajulikana kabisa, lakini hivi vitu viwili nimeshindwa kujua. Na kingine hapa naweza nikasema sikijui. Okay. Vingine navijua, vingine ni vingi navijua hapa. Hamna kigeni. Unakuta tende, tende hizi kuna tende aina zote, ndizi, yaani vitu unaviona vyote vya mashambani kwetu. Mpaka avocado hizi hapa unaziona. Huu ndo mji wa watu weusi, si watu weusi. Huu ndo mji wao. Huu ni mji wa watu weusi. Watu weusi wamejazana hapa, na hapa wanauza nyama za kila aina. Sasa ndo unazikuta hapa. Na hili ni duka, kuku za aina zote. Okay, mboga za majani. Hivi ni vitu ambavyo nyumbani tunalima. Na hii ni nini? What's the name of this?
Muli.
Muli.
Yeah, like radish.
Is it cooked or is just it?
No, you have to cook it.
Okay. Is it like a sweet potato?
No.
Is it different?
It's like this. I'll show you.
Which one?
But that's just a white color.
Ah, so that's why.
Yeah, that one's a normal one.
But this is too small.
That's the one you have in your salad and everything.
All right. Bwana, oneni hiki. Inakaa hivi. Sasa sijui yani wabongo mnajua hiki kitu. Mimi ni mgeni kwa hivi vitu vingine hivyo. Lakini anasema ni sawa na hili na hili hapo. So na hii ni cherry kabisa.
Look at that.
Hii ni cherry.
You want some more?
Yeah. Okay.
Ngoja tuende kuangalia maduka ya huku tena kuna nini wanauza. Lakini Bolton ni soko nzuri sana, kila kitu kipo. Ukitaka viungo vya kila aina vipo hapa, aina yoyote ya viungo unavyovitaka vinapatikana hapa. Kwa watu wa Bolton, yani mmeneemeka tuseme ukweli. Na hii ni nini? Hivi ni vyakula vya China hivi, sababu anayeuza yenyewe ni Mchina. Sasa ni vyakula vyenu. Haya ni makuka, mafriji, manini, ndo vitu anavyoviuza. Okay, hili ni soko sio la mchezo kusema ukweli. Okay, twende tena tuangalie mpaka kule chini kama tunaweza tukaona vitu vingine tofauti na hivi. Lakini ni soko la kijanja kwa watu wenyewe ambao unajua hii ni hoteli ya Kichina, inapatikana vyakula vya Kichina peke yake, unaelewa? Hey, kama unataka vitu vya Kichina unakuja hapa. Hello, you alright? Good, good. Yeah, you okay? So hivi ni vitu ambavyo vinauzwa kwenye hili soko, vipo tofauti tofauti. So tutaenda kuangalia kule nje kama tunaweza tukapata vitu tofauti, lakini soko ni soko la kijanja kabisa la Bolton, na hapa nje wanauza vitu vya nje. So hebu tuangalie wanauza nini hapa ndani. Let's make sure. Okay, hapa ni maabaya, naona maabaya, tandio, miswala ya kuswalia hii hapo. Ndio unavyoona kila kitu unachokitaka, nguo za kike sana sana wanauza tu mitumba, vitu vya watoto, sio vitu vipya.
I'm skinny. Oh, sorry.
That's one. So mitandio ni ndo unavipata, mashuka, afu hawauzi bei sasa, wanauza bei rahisi sana. Nimependa namna wanavyouza hivi vitu, wanauza vizuri sana, ni vitu ambavyo vinakuridhisha. Ngoja tukaangalie kule chini soko lipo vipi, lakini nimeliona soko linavyoendelea. Soko linaenda vizuri na vitu vao nilivyoviona vyote sio vya bei sana. So watu wanaoishi Bolton, naweza nikasema soko lenu linawafaa kwa sababu kwa bei yake ni bei ya kawaida, sio bei kali sana. Huwezi ukasema kitu kimepanda bei sana, hapana. Vitu vyake vipo bei ya chini tu, ni vya kawaida kwa sababu sio bei kali sana, sio nini. Mtu yoyote anaweza aka afford akanunua. Kwa mfano kama unataka kununua, unanunua tu, sio kitu cha bei sana ambayo kinakutia pressure, unakuwa unatumia hela nyingi, hapana. Lakini ukienda masoko mengine, unakutana na vitu bei kweli mpaka unashindwa kuelewa ninunue au niache. Lakini kwa hivi hapa kwa Bolton nimeviona ni bei ya kawaida. Mimi naweza nikasema hii ni bei ya kawaida ya kila mtu anaweza kanunua. Naelewa kila mtu anaweza aka afford akanunua chochote anachokitaka kwenye hili soko, na limekaa kijanja, tuseme ukweli. Kila kitu ambacho sisi watu wa Afrika tunavipenda vipo hapa. Ukitaka miogo, ukitaka viazi, ukitaka nyama ya kila aina, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya nini, yote wanauza. So hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza tukasema ni vitu vinaleta furaha kabisa kwenye biashara. Siku hizi mtu lazima uangalie watu wako wanatoka sehemu gani, wanataka kitu gani, ndio vitu vinavyohitajika. Ngoja tuangalie kama tunaweza tukatoka na hapa ni tuzunguke nao ndani ya mji, tuangalie kila sehemu, tuangalie wanachofanya, Ndani ya mji, soko tumeshaliona. So sasa hivi tuzunguke ndani ya mji, tuangalie mji upo vipi, sehemu gani, wapi na wapi, watu wanaishi vipi. Lakini kusema ukweli, Bolton ni mji wa ujanja, nimeupenda na jinsi wanavyojenga huu mji wao, inawezekana kwa miaka 5 au miaka 10 inayokuja ikawa ni the biggest city ya sasa hivi. So kwa sasa hivi inaenda vizuri. I love that kwa sababu kama ukiona watu wanawekeza kwenye miji yao, unaona hapo. Sasa hii ndo town yenyewe wanaita town hall. Hii ndo town hall yao. Hii ndo town hall yenyewe kabisa ya Bolton. Watu wanakaa hivi, unaelewa? Yaani ni mji ambao hauna stress. Bolton ni mji hauna stress. Yaani watu wake wanaishi simple. Ukija unakuta watu weusi kwa wingi, unaelewa? Watu weusi wamejazana, biashara tofauti tofauti za watu weusi, kila kabila, kila dini. Watu wanaishi pamoja, wanaishi kwa furaha tena, hakuna wasiwasi, hakuna ile usumbufu wa kusumbuana, sijui fulani, sijui kamfanya fulani hivi, sijui nini. Hapana. Bolton naweza nikaambia watu ambao mnaoishi utofauti na Bolton, hebu jaribuni kuangalia Bolton. Kwa mfano kama ni mtu una familia, Bolton ni sehemu nzuri sana ya kulelea watoto. Mimi naweza nikaambia hivyo. Namaanisha kama ukiwa na mtoto, hii ni area unaweza ukalelea mtoto wako. Ukaishi na mwanao vizuri tu, amalize madrasa. Kwa sisi watu wa nyumbani, si unajua tena, tunapenda sehemu ambazo tunakuwa na amani na watoto wetu. Hatutaki sehemu unaishi na mtoto wako kwenye kelele sijui nini, no. So Bolton ndio sehemu pekee unaweza ukaishi na mwanao, ukalea watoto wako, ukalea familia yako kwa furaha, bila wasiwasi, bila nini. Ni mji ambao watu wamechanganyika, unakuta Waislamu, unakuta Wakristo, unakuta Mayahudi, unakuta kila aina ya mtu, na watu wote wanaishi na amani. Sione mtu yoyote anamwingilia mwenzake, sijui kwa nini, sijui kwa nini umefanya hivi. Hapana, kila mtu anashughulika yeye mwenyewe, anajua anafanya kitu gani, anajua anapenda kitu gani. So bwana, huu ni mji wa kuishi, wa kulelea watoto. Kama unataka kweli kuja kulea mtoto wako asome vizuri, aishi maisha mazuri, hapa ni sehemu yake. Bolton ni sehemu ambao utalea mtoto wako na atakuwa vizuri. Okay. Mtoto wako atakuwa vizuri na utaishi maisha mazuri na watoto wako na familia yako kwa jumla, bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na nini, kuliko sehemu nyinginezo ambazo mtoto akishakuwa mkubwa tu anaanza kuleta historia ya usumbufu wa wazazi, kuleta shida zote. Lakini kwa hapa napoona pako sawa sana. Ukiwa ni mtu unaishi hapa Bolton, utaishi na familia yako. Unaona wenzetu wanavyoremba hapa, garden ilivyorembwa, garden imekaa vizuri sana, inapendeza. Yani unaweza ukaipenda jinsi ilivyo shine. Hii ndio town yenyewe. Ukija hapo city center ni hapa. Ukisikia city center ya Bolton, leo nipo city center ya Bolton, na mnavyoona uzuri wa nyuma yangu background, mnavyoona maji hapo yanavyotembea, So ni vitu ambavyo huu ndo ubora wa Bolton na watu wake wanaishi. Ukiangalia hivi nikiwazungushia kamera, mnaweza mkaona watu tofauti tofauti ambao kala tofauti, dini tofauti, watu jinsi walivyovaa, wamevaa tofauti tofauti. Kwa sababu ya nini? Ni amani. Watu wanaishi na amani, wanakuwa na amani na furaha na chochote wanachokifanya, hakuna mtu ana wasiwasi. So ni vitu ambavyo tunatakiwa saa zote tuwe na furaha navyo, unaelewa? Ni vitu ambavyo tunatakiwa kila saa tuwe na furaha navyo, tuishi kwa amani, unaelewa? So Wabongo, mimi nataka kuwaambia bwana, hivi ni vitu tunatakiwa saa zote tuwe tunavipigia mahesabu. Kwa mfano kama kwenye nchi zetu inatubidi tutengeneze vitu kama hivi, tutengeneze vitu kama hivi, tuishi kama hivi, unaelewa? Hii ndo city center ya Bolton na watu wao wanakuwa na amani, ni sehemu penye furaha. Unasikia, nimepapenda kusema ukweli, ni sehemu pazuri sana. So nakaribisha watu wengine bwana, mimi nimepapenda kusema ukweli, nimepapenda, na nikiwa na uwezo hapa naweza nikaja na nikaanza kuishi na nyinyi guys. Hapa ni pazuri sana, ndio unavyoona hii city center imekaa vizuri sana ya Bolton, nimeipenda kusema ukweli. So ni sehemu pazuri. So unaona, ukiangalia nyuma yangu huko, ukiangalia kwenye background ya nyuma, unaweza ukaona tu ilivyokaa vizuri kwa huko nyuma, imekaa fresh tu, au sio? So watu wa Bolton, naona wenzangu, yani mmeneemeka, tuseme ukweli, mmeneemeka vibaya sana. Yani Mwenyezi Mungu amewabariki. Na wengine ambao hampo Bolton, kama unataka kulea mtoto wako aishi vizuri, awe ni mtoto ambaye anaheshimu, anajali dini yake, anajali kila kitu, bwana, hizi ni sehemu za unaweza ukaleta mtoto wako uishi na mtoto wako. Sehemu ya pili tena ndio hapa, ile ilikuwa ni nyingine na hii nyingine tena. So unaona jinsi wenzetu walivyotengeneza hapa, wanavyojali nchi yao. So kila mtu akiwa anapenda hivi ni vizuri. Mimi napenda nikiona watu wanatengeneza vitu kama hivi, ni vitu ambavyo vinaleta uzuri kwenye macho. Ukiwa unaangalia saa zote unajisikia raha, lakini ukiwa unaishi sehemu ambavyo kelele, maneno, vita, sijui nini inakuumiza kichwa, ni bora watu tuboreshe sehemu kama hizi, tuishi maisha kama haya, yatatusaidia saa zote. Itakuwa ni vitu ambavyo tunakuwa tuna freedom. Na hii hapa ni sehemu ya kuchezeshea watoto. Naona watu wanachezeshea watoto wao hapa. Hizi ni sehemu za kuchezeshea watoto, na watoto wakiwa wanacheza hapa wanakuwa na amani, kwa sababu sasa hivi shule zimefungwa, sijui nini, hakuna mtu yupo nyumbani, kila mtu kashatoka kuja kuchezesha mtoto wake. Shule zimefungwa, zitafunguliwa mwezi wa 9 tarehe 5. So on that time kila mtu anakuwa tayari kashatengeneza anachokitaka, unaelewa? So watu wa Bolton, mimi nasema tu bwana, big up sana, umetengeneza kitu cha maana kweli, na huu ndo uzuri wa mji wa kuishi. Tutakaa pale kidogo tupumzike hapa, tuangalie tutafanyaje, tuangalie kingine cha kufanya, lakini nimependa huu mji, nimependa huu mji na umekaa vizuri, kusema ukweli umekaa vizuri sana. So huu ni mji umekaa vizuri guys, kwa ukiangalia ni sehemu ambapo pananiridhisha. Kwa mimi binafsi nimepapenda, unaelewa, nimepapenda kweli, na ni mji ambao umetulia. Kwa hapo sasa hivi ukiangalia kila sehemu maduka yanaanza kufunguliwa. Sasa hivi ni asubuhi. Nimekuja asubuhi kwa sababu gani? Ili nipate view ya asubuhi, na nikipata nafasi nitajaribu kurekodi ya jioni, lakini naona kama kunataka kuja mvua. Ukiangalia mawingu juu, kama kuna kuja mvua, angalia kule juu kwenye mawingu, unaona kama kunataka kuja mvua. So kama mvua ikija ndio hivyo, sitaweza kurekodi, itakuwa tu nitaishia hii, lakini ni view nzuri. Asubuhi inakuwa ni view nzuri sana, na watu ndio hivyo unavyowaona, watu wanatembea, wanazunguka, wanafanya kila kitu. Ndio maana nakwambia mimi nimependa huu mji. Nimeupenda kwa sababu gani? Huwezi ukaona mtu kamsimamisha mwenzia kwa kumuulizia kwa nini. Miji mingine tukienda tunapata shida kwenye kurekodi, unapata shida sana, maswali mengi, kila sehemu unasimamishwa, sijui nini. Lakini huu mji umetulia, hakuna mtu anayekufuatilia, hakuna mtu anayekuuliza unafanya nini. Unaona njiwa hapo, hawa njiwa wanataka chakula, hawa njiwa wanakufuatilia hivyo, wanataka chakula. Unaona anazidi kuja hapa mpaka karibu na kwenye mkono wangu, anadhani hata nimpe kitu cha kukula. Sasa mpaka ndege yenyewe wanakuwa wanaishi na amani. Yaani hao watu unaona ni njiwa hivi vinatembea tembea hapo, unaona hicho hapo kingine anakuja hapo. Angalia, nikifanya hivi mkono wangu tu wanakimbilia mkono, nafikiri mimi na hapa chakula. Bana, mimi sina chakula guys, poleni sana. Na unaona tawakamata. So vinakuwaga vina huu uzuri hapo, wanapendeza nchi. Ndio maana wazungu wenzetu wanapenda kuwa na hawa ndege nini kuremba nchi yao. Ndio maana shule zikifungwa saa kama hizi watu wanakuaga hapo ndani, wazungu wanajitokeza kuja kuzunguka kutafuta kila kitu ili kuremba nchi yao. So tutajaribu kutoka hapa tuelekee kwenye maduka ya Somali, tuangalie watasemaje. Tutaenda kwenye maduka ya Somali. Nimesikia hapa kuna maduka ya Somali. Sasa hivi tutafunga safari ya kwenda kuangalia haya maduka ya Somali nayo Yanasemaje, lakini kikawaida mji nimeupenda na ni mji mzuri sana ukiangalia na unavyoona watu ndio hivyo hivyo wanavyotembea, hawana wasiwasi, hawana nini. Ni mji mzuri sana kusema ukweli, nimeupenda. Mimi nimeupenda na wewe pia utaupenda kwa sababu ni mji ambao hauna ukabila, hauna chochote. Lakini so unajua tena watu weusi sisi tukikutana sehemu shida zetu hatuachi, lakini kwa hapa naona watu weusi wenyewe hapa wamejipanga, kwa sababu naona maduka yako wazi ya watu weusi nini, wana maduka yao, licha sijaona mbongo hapa. Sema ukweli tu hapa sijaona mbongo, na sijui sasa kama wabongo wana biashara hapa, lakini nimeona Wakongo, nimeona wa Nigeria, nimeona Afrika wengine, lakini Mtanzania sijamuona. Sasa sielewi kuna tatizo gani. So acha mimi nizunguke niende kwenye maduka ya Somali tena, tutaenda kurekodi huko.